FILAMU KWANZA. Kuwa wa kwanza.
Oa. Oa eh. Oa. Ivani yuko wapi? Oa, sinakuuliza wewe, Ivani yuko wapi? Baba kwani una nini wewe? Mimi nakuuliza, afu tena umekaa tu na unatoa toa tu macho. Eh? Wewe mwanangu unaona kama vile mimi naongea Kiingereza, si ndio? Eti. Hebu nisikilize vizuri. Naomba unijibu, Vani yuko wapi? Unajua ni hii familia, ujue mimi inanitafuta kweli, ujue hii familia. Yaani inanichipua chipua, inanichipua. Yaani siwaelewi. Hebu nijibu, Vani yuko wapi? Wewe. Ina maana mimi kila ninachoongea unisikii au unielewi? Umekuwa bubu? Oa. Sinaongea na wewe, Vani yuko wapi? Sasa sikia wewe. Mimi nitakuja kubomoa bomoa hilo bichwa lako hilo mwanangu, utoke toke sijui ubongo ubongo, mimi ni ule huo. Mimi na roho mbaya, wewe mwenyewe unajua yani. Umeona? Nakuja kukutoboa toboa wewe. Hebu nijibu kwanza, nijibu dogo. Mdogo wangu yuko wapi?
Sasa mbona mimi yani bado unaniweka njia panda? Yaani bado sielewi unamaanisha nini hapa.
Yaani na maana mimi hapa naongea Kizungu, si ndio? Eti hapa unaniona mimi naongea mimi ni slang nini Kizungu au sio? Nimekuuliza mdogo wangu yuko wapi?
Lakini bro Papala, si unaona kwanza mimi ndo nafika sasa hizi.
Unajua wewe mwanangu, wewe unanitafuta ujue yani. Na kweli ulishanitafuta muda mrefu kweli, umenitafuta. Sasa hivi umempata Papala. Mimi ndo Papala, ndo nakupanga hivyo. Sasa mimi nitakuonyesha kama mimi Papala. Niambie mdogo wangu alipo.
Lakini ilikuwa tukae chini tuweze kuzungumza bro. Mimi ndo kwanza nafika sasa hizi. Na hapo nimeambia masuala ya mdogo wako, mimi nashindwa kuelewa.
Yaani mwanangu ujue unatakiwa unielewe vizuri. Mimi sijaja kiheli hapa. Mimi nimekuja kishari. Ninachohitaji unipe mdogo wangu, sio kitu kingine chochote. Nipe mdogo wangu Ivani.
Sielewi mdogo wako wapi alipo. Kwa sababu mimi ndo kwanza nafika. Umeshaona? Na kama unaamini kama mimi nimchukua kule mdogo wako, bro basi ingia ndani uangalie.
Wewe usiniambie mimi maneno kama hayo. Wewe ndio unajua dada yangu alipo. Niletee dada yangu Vani. Nitakufanyia kitu kibaya. Amini, nitakufanyia kitu kibaya Vani. Nitakufanyia kitu kibaya tena, nielewe na unisikilize.
Nisikize. Kosa sasa ushazamisha mdogo wako asijui wapi alipo. Kwa nini kufanya sasa?
Usiniulize mimi nataka kufanyaje wewe dogo wewe. Pumbavu tu mmoja wewe, mbengele mbengele.
Sikia kwanza. Sikia.
Wewe usiniambie mimi hayo maneno mimi.
Sawa, kwa wewe unataka mdogo wako kugombana.
Nakaa nafanyaje?
Kwa hiyo unafikiri kugombana unapata mdogo wako?
Kugombana ndio hivyo hivyo tu. Kwani wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini unavyofikiria?
Basi sawa, niachie kwanza, niachie.
Usiniambie nikuachie mdogo wangu kwanza.
Kwa hiyo tugombane, si ndio?
Ndio tugombane tu, kwa nini?
Kwa hiyo unahisi kugombana unapata mdogo wako, si ndio?
Ndio hivyo hivyo ndampata.
Basi poa, fanya unachoweza, fanya sawa, fanya.
Usiniambie mimi. Ugomvi tu sawa tu, gaigai tu.
Basi sawa, niachie, sawa, niachie. Kama naomba niachie.
Nikuachie na nini?
Niachie basi kwanza. Sikuwa mbona unishikilie, niachie basi.
Sikuachii. Wewe usiniambie mimi hayo maneno mimi wewe.
Sawa.
Hem, nisikilize kwa makini sasa. Niletee mdogo wangu. Tofauti na hivyo, ili eneo lote litatapakaa damu, ndo nakwambia, na damu yenyewe inatoka mwilini mwako. Tena unisikilize vizuri. Mimi sio mtu mzuri, mimi mgaigai kweli kweli. Yaani unavyosikia Papala Papala Papala, mgaigai kweli. Na hapo ulipogusa umegusa moto. Na huu moto ndo tayari sasa ushaanza kuwaka. Niletee mdogo wangu, ama sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Kilema mimi na mkosi gani? Kila ninapojitahidi kuwashawishi wazazi wangu, lakini hawataki kunielewa. Nampenda sana Ivan, ila wao wamekuwa kikwazo na sababu ya mimi kutokuwa naye. Sio ni sababu ya kuishi, sio ni sababu ya kuwa na familia. Aliyekuwa familia yenyewe isapoti kwa chochote kile ambacho mimi ninachokihitaji. Nini maana kuwa na familia? Na kwa nini hawataki mimi niwe na Ivan?
Alikuwa Ivan ndo chaguo la moyo wangu. Ivan mimi ndo mtu ambaye nampenda. Nasifikiri kuna mwanamume yote katika kijiji hiki zaidi ya Ivan. Kwa nini hawataki kunisapoti? Nilifikiria mama ndo utakuwa mtu wa kwanza kunisapoti kwa kila jambo langu, lakini wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuwa kikwazo katika maisha yangu. Sioni sababu ya kuendelea kuishi na nyinyi. Ni bora nikaendelea tu kuishi huko porini, labda naweza kupata msaada na matumaini yangu huko kuliko ni kuwa na familia yangu, familia ambayo sio support kwa chochote kile. Ee Mungu, nimekosa nini mimi mja wako? Kwa nini kila ninachokifanya kwa familia yangu kinakuwa kibaya? Kwa nini kila ninachokifanya kwa familia yangu hakionekani? Nifanye nini ili niwe thamani kwao? Ee Mungu, nisaidie mimi niweze kuwa na Ivan, kwa sababu naamini nisipokuwa na Ivan ndio mwisho wa maisha yangu.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Vipi? Umefanikiwa?
Sijampata. Nimeenda hapo serikali ya kijiji, naenda kuulizia, wanasema hawajaletewa tukio lolote wala hawajapata taarifa za huyu binti kupotea. Yaani mpaka nimevurugwa, nishachanganyikiwa hata la kufanya sijui. Haya, huko mlikotoka.
Mimi bwana hapa bwana, mimi nimetoka nimeenda mpaka kwa kina Ivani. Umeona? Lakini sasa mimi nilipofika kwa kina Ivani nimekutana naye Ivani. Ah! Bwana wacha nimletee ugaigai. Mletee ugaigai pale. Mambo yakawa bengele bengele, vuru vuru. Piga sana Ivani, nimepiga. Nimemtusua, wacha nimtusue, tusu tusu. Fanya fujo sana pale kwa kina Ivani. Umeona?
Natambua kosa langu, eti mimi kukupenda we, nalaumu moyo wangu unaonifanya niteseke. Natambua kosa langu, eti mimi kukupenda we, nalaumu moyo wangu unaonifanya niteseke. Ah, kosa langu mimi kukufanya wa pekee, huruma na penzi langu linanifanya niwe mpweke. Ah, kosa langu mimi kumfanya wa pekee, huruma na penzi langu linanifanya mimi nichekwe. Mfunge funge kama kamba, nishapenda kwako mjinga, natamani kujinyonga, eti kisa kukupenda. Funge funge kama kamba, nishapenda kwako mjinga, natamani kujinyonga, eti kisa kukupenda.
Lakini yote hayo papara pia umechangia. Ukali, mwanangu umezidi kuwa mkali, mara kumpiga, mara kumtukana. Ilibidi tuseme naye taratibu, angeelewa huyu.
Dada, nadhani unastaajabu kuniona hapa na huyu, lakini tuisitoshe kukuambia kwamba jana usiku alikuja nyumbani na kujaribu kunielezea kila kitu alichopitia na mpaka maamuzi haya ameamua kuyachukua ni kwa sababu gani. Dada, hawa washakuwa wakubwa, Na hizi kaonesha hisia zake dhahiri shairi kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lingine lolote ili mradi afanikishe zoezi lake. Dada, mimi nilikuwa nakuomba, ni vyema tungewapa nafasi hawa waoane ili maisha mengine yaendelee. Tunapoweka vipingamizi bila msingi wowote, tunaweza tukajikuta tunaingia katika hatari nyingine ambayo ni kubwa zaidi.
Mama Papala, ulikuwa unalalamika hapa, mwanangu mwanangu, mwanao huyu hapo ameshakuja sasa. Umeona? Alafu kitu kingine ninachokifikiria, kwa sababu anahisi kwamba tayari ameshakuwa mkubwa kwa namna alivyotuhangaisha. Tumezunguka hichi kijiji tunatafuta tunatafuta tunatafuta, anatuchezea michezo ambayo haina kichwa wala mguu. Na kwa sababu yeye anachokitaka inabidi tu tumpe anachokitaka. Maana siku zote Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe umkate. Mimi hapa nikiwa kama kaka wa hii familia, mimi ndo mwenye final say. Mama Papala, naomba unisikilize kwa makini. Tumruhusu aolewe, lakini chochote kitakachojiri huko katika ndoa yake akituhusu. Familia hii haituhusu. Umetaka kuolewa, olewa.
Basi la msingi ni hilo dada, na kwa sababu mmekuwa na maamuzi hayo, ni maamuzi ya busara zaidi tuliamua. Endapo tungeamua tangu mara kwanza, nadhani asingefikia hatua yeye kuondoka. Lakini pia nilikuwa naomba, sawa, nilikuwa naomba tunapowaruhusu basi tuwaruhusu kwa moyo uliokunjuka kuliko kuweka vikwazo na kuambia kwamba si uko ukienda si matatizo, tusije tukatabiri vitu vingine. Tukunjue nafsi zetu wote kwa pamoja kama familia, ili tuwape ruksa wakaishi.
Kwa kuwa hawa wanang'ang'ania kuoana, acha waoane ili tuipate amani. Hapa naona amani sasa inakwenda kupotea kwa kuwa wanataka kuoana, acha waoane.
Familia yangu, ningependa kutanguliza kwanza samahani kwa kile kitu ambacho kimetokea, ila kwa hiki nilichokifanya ni kiashiria tosha kwa maana naweza nikafanya maamuzi yoyote ambayo mimi nayafikiria, aidha kuondoka nyumbani au kuweza kujiua. Kikubwa ni nyinyi tu kutoa ridhaa yenu mimi nikaolewa na Ivan. Nawaombeni sana.
Mama, msamehe dada Rehema, amekosa ndio maana karudi nyumbani. Papa, msamehe dada Rehema.
Nimsamee mara ngapi? Mara ngapi nimsamee? Nilishamsamehe na ndio maana nikampa ridhaa aende akaolewe. Afu na wewe usio na akili mbovu mbovu kama huyo dada yako. Maana nyote wanawake mnafanana. Tena nisikilize vizuri na unielewe. Usi unataka kuolewa, nenda kaolewe. Sio tena huko kwenye ndoa. Maana nianze kukufunda dadangu. Kwenye ndoa, ndoa sio lele mama. So siku mbili tatu huko mbengele mbengele unakuja huku nyumbani, mguu wa kulia mguu wa kushoto unakuja nyumbani huku. Usije. Pambana huko. Ulichokitaka umekipata. Ndoa njema.